Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewers mnamsani kwela msekisamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi no haluse simneterani somo da mama mjamzito kutema mate hovyo au kutema mate sana, pamoja na somo da kutahika kila wakati. Na chianze kwa upande wa kutema mate hovyo. Kaneva mama mjamzito atema mate hovyo au atema mate sana, ongwa apate kipande cha tangawizi ajereko mnomo, agauke kwamba achila bunya mbahole au achisagesage na ulimi wake viba hivyo yareba utahiko hasa akapande kadodo tu ambayo akuda ukafisa kwa mnomo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamgaukira ni tiba. Au anaona kwamba itangawizi ni hali kwake, adaha kusola kipande cha karoti kwamba adakula bunya baadhi alafu imwengakeza aika momnomo ikala tu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hagauke kwamba atema mate. Haya chinaita kwa upande wa kutahika, kureba utahiko. Kwa mtu wa kawaida wadaha kureba utahiko haswa kwa waja wa kusafiri, kaneva wakasafiri kwamba gauka kwamba watahika tahika, ongwa kwamba asola chitabu chiwandikwe au daftari diwandikwe, geuke ni mashine au ni mkono, au asole gazeti adi sola ni adika haja akunga ekaire viba hivyo adika ila gauka kwamba utahiko wa Rebeka. Hause chinaita kwa mama mjamzito. Mama mjamzito ongwa apate maizi ya mnyanya, ya mche wa mnyanya, miche ya minyanya, maizi yake ongwa upate ya kutosha, uyachemshe. Unayachemsha unajika yoyo ni uvuguvugu, ongwa unywe kiasi ya chikombe cha gahawa momsi mara tatu kwa muda wa siku mfungate. Insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itibaino yo kumreba mama mjamzito kutahika. Insha Allah Mwenyezi Mungu namhoneze. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.